Wakati huu ni wakati ambao Paul anatakiwa kuwa mtume, lakini kabla yake walikuwepo mitume wengine 12 ambao Kristo aliwachagua. Na hawa 12 walikuwa ni tofauti kabisa na Paul kwa sababu walipata nafasi ya kukaa na Kristo physically, kuzungumza naye, kupiga naye story, kushikana naye mikono na kila kitu. Kwa hiyo walikuwa ni 10 times better than Paul. Walikuwa ni wazuri zaidi ya Paul. Lakini Paul anazungumza kwamba mara baada ya Kristo kuniita, sikwenda kutafuta shauri kwa watu walionitangulia. Sisi tumeanza kuliona tatizo letu lilipo. Nasikia wito wa kuwa mchungaji kwa sababu Malili ashaanza kuwa mchungaji, naenda kwa Malili kutafuta ushauri, kutafuta shauri. Malili, hivi unadhani kwamba nafaa kuwa mchungaji? Unadhani kwamba nafaa kuwa mwimbaji? Unadhani kwamba nakuwa Alafu kitu kizuri kuhusiana na watu ambao wange tunawauliza ni wa kweli kupita kiasi. Hakudanganyi, ni wa kweli. Unaenda kumuuliza Malili, mimi nafaa kuwa mchungaji? Kwa jinsi anavyokuona anasema, mzee, ukiwa mwimbaji itapendeza. Ndivyo anavyokuona yeye, na anachokiongea kinatokana na vile ambavyo anakuona. Lakini anayetakiwa kutafsiri sio Malili, anayetakiwa kutafsiri ni Mungu ambaye anakuona zaidi yako. Tunapoenda kuwauliza watu kwamba mnanionaje, hawatudanganyi, wanatuambia vile wanavyotuona.
Kamili.